Thank you. Vamasika mulembe, mulembe swa, mulembe te, mulembe mia. Nimekuja hapa kufariji familia ya rafiki yangu na mheshimu rais wetu mstaafu, ndugu yangu Musalia, viongozi wote mlioko hapa na waheshimiwa wananchi, more importantly family ya rafiki yetu. Ndugu yangu Jirongo amekuwa rafiki wangu kwa miaka zaidi ya 38, nikiwa rafiki yake, nikiwa wakili wake, na saa zingine tukifanya biashara kidogo kidogo hapa na pale, tunatembeleana jioni. Mara mingi huwa tunakaa pamoja kule Karen. Akimaliza kazi, nikimaliza kazi, tunakutana, tunaongea mawili matatu, tunawachana. Tarehe 6 mwezi huu nilienda Uganda. Nikiwa huko kwa michezo ya bunge, Cyrus akanipigia simu akaniambia alitaka kuniona. Nikamwambia nikirudi nitakutafuta. Nikarudi tarehe 11, nikafika Bungoma, nikafiwa na ndugu yangu mkubwa. Siku hiyo hiyo nikarudi Nairobi, siku ya Jamhuri. Baada ya kumaliza hafla, nikampigia Cyrus kamwambia nimerudi kutoka Kampala, nimefiwa na ndugu yangu, niko Nairobi na tunaweza kutana. Akasema tukutane Karen saa 12 jioni kwenda mbele, kwa sababu niko na shughuli. Saa 2:15 nikafika mahali ya Mluya mwenzetu anaitwa Malala. Baada ya dakika 15 Cyrus akafika, tukaketi watu watatu, mimi, Cyrus na General Tuwei wa Athletics Kenya. Nikamwambia Cyrus tumalize haraka haraka kwa sababu nimefiwa pia na mbunge kutoka Mombasa, na kama spika lazima niende hiyo mazishi. Tukaketi, Cyrus akanieleza, tukaambia wale wawili msonge, Cyrus anieleze mambo yetu, wakasonga. Wakati tulikuwa tunaongea akasema naona Khaniri ndio huyo ameingia na gari na bibi yake kwa gari na amepinduka ameenda, hakusimama. At about 9:30 mimi nikamwambia Cyrus, sasa wacha niite Malala arudi mkae naye kwa sababu mimi lazima niende, niko na ndege ya asubuhi. Nikamwacha ndugu yangu, tukaelezana mambo yetu, tukapanga mambo yetu, mimi nikaenda nyumbani. Asubuhi nikaamka saa 1 kwenda Mombasa. Kijana yangu ambaye bibi yake ni cousin ya Mama Lanoi akakuja akaniambia, "Daddy, pole sana for your friend Jirongo." Nikamuuliza kwa nini, nilikuwa naye jana jioni. Akasema amekufa kwa accident. It hit me like a thunderbolt. It hit me like a missile. Because wengi tumeongea, Jirongo was personal to me as a friend. Tumesaidiana, tumefanya kazi pamoja, and I can tell you Jirongo was a man who valued friends, Who respected friends, na alikuwa na time kwa kila rafiki yake, awe wa kiwango gani. Kila wakati ukitaka kuongea na Cyrus, ukimpigia simu anakuambia nikuje na Amayo. Mara mingi anakuja na huyu Amayo, tunakaa na wao, anaambia Amayo, kaa kando nimalize na boss, alafu rejoin us. Tumepoteza shujaa wetu, tumepoteza mtu ambaye alitaka wengi wetu tuungane, sio kwa kuzungumza tu, but he acted positively and actively to ensure that this nation of Mulembe unites for a purpose. And he denied himself to do so. Watu wametoa hapa ushuhuda vile Jirongo alikuwa mkarimu, kila mtu anajua hiyo kabisa. Hata wakati 1992 nilikuwa nominated to parliament, Jirongo came to my home and sponsored my homecoming party. Mi sikuwa na ndururu, I was just a small time practitioner of law. That is the man we have lost. Nataka kuambia ndugu zetu jamii ya Mulembe, if there is a lesson to learn from today, is the need for us to unite and to resist the temptation to be divided by parochial things. Kwa sababu tukiungana, vile mmesema, mambo itakuwa tofauti. Na hata tukiungana, lazima tuungane na wengine. Jamii zote za Kenya lazima tuje pamoja. And that's what Jirongo stood for. Hata ukiangalia mabibi zake, mama moja Mmasai, mama moja Mkamba, mama moja Mkikuyu. He spread across the country. Leo tukimzika rafiki yangu Cyrus Jirongo, I want to tell the family that hata vile Oparanya amesema, tumeongea na rais wetu na amesema ile mambo imezungumziwa hapa na Sakaja, my nephew, thank you for promising to deal with Jirongo's issues. President alisema tukimaliza hii mazishi, hawa mama watatu wapelekwe wakae waeleze the profile of the challenges of the family of our brother, ili tuone how best to assist them. That is what we should do when we come to a funeral like this. Watoto wamesimama hapa wengi, na mimi nitakuwa mstari wa mbele. I will be your champion, my friends' children, those who need to be assisted here and there, will pull together with all men and women of goodwill to ensure that you live the life that your father, your husband wished you to have. Because Jirongo hakuwa na haya, anaweza kuja akakwambia, my brother, leo kimeumana, ile iko tugawane. Next day anakupigia anasema, leo nimepata kitu, tukutane. Mkikutana anasema niko hapa na milioni 2, we kula moja, mimi nikule moja. That was Jirongo for you. So I stand here like everybody else as a leader in this country, as a leader in this region and community, to join those who are asking questions. Because if questions are unanswered, it remains a mystery, it remains an unresolved case. Nataka taasisi za uchunguzi ziendelee kufanya huo uchunguzi mpaka kila mtu aridhike. Ndugu yangu Jirongo, fare thee well, my brother. Many of the things we are doing together will continue with those who are left, and your family will always be there to get what they deserved in every issues that we are dealing with. God bless you, and we thank you for turning up in large numbers to give this dignified send-off to our brother Shakhalakha Jirongo.